Ndugu mtazamaji, nafikiri tuko location kwenye video ya Ameua kutoka kwenye EP ya AMJ, na kama unavyoshuhudia tupo location, tuko naye na bimdada ambaye ni Queen Video katika video hii ambayo ni Ameua video ya toka kwenye EP ya AMJ. Tunapiga naye mastori mawili matatu kujua harakati zake za kazi kutoka kuwa mtu wa kawaida lakini pia kuwa video vixen, nini ambacho anakumbana nacho, lakini pia ana ndoto gani katika kuhakikisha anakuza kipaji chake. Labda habari za kwako.
Mm.
Habari za kwako.
Ni nzuri.
Unaendeleaje?
Salama.
Naona kidogo upo kwenye video unafanya maandalizi ya video Ameua. Sijui mkiwa location labda mahusiano wewe na AMJ au J mwenyewe yako vipi mpaka mkafikia kuwa kukufanya ngoma pamoja?
So, yeye ameniambia tu anatafuta kwenye video, nikamwambia nipo tayari kutumika naye.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ili kufikia hatua makubaliano, nani ambaye labda alikuunganisha na Bwana J?
Aliyeniunganisha naye ni msanii ambaye anaimba kwenye kundi la Wakali Music.
Wakali Music. Na labda tofauti na hii ngoma ya leo, kuna video yote ambayo umeshawahi kushiriki kama Queen Video?
Ndio.
Video gani? Au ya msanii nani?
Sharo.
Sharo kutoka kundi gani hapa?
Wakali Music.
Kutoka Wakali Music. Na hii ni video yako ya ngapi ukiwa kama Queen Video toka umeanza kufanya kazi hii?
Ya pili.
Video yako ya pili. Vipi baada ya kufanya kazi ya kwanza na hii kazi ya pili ambayo umefanya leo, unahisi kuna hatua gani ambayo umeipiga kwenye ubora wako wa kazi?
Naona tu kama hii video ya pili, naona bora hii video ya pili.
Kweli eh?
Ndio.
Na kwenye upande wa kimaslahi, kama tunavyoelewa kila kazi lazima ina faida zake. Wewe kama wewe, ni faida gani ambazo unazipata ambazo unaziona ukiwa unafanya kazi ya Queen Video au Video Vixen?
Oh, faida ni nyingi tu, bado kwanza nakuza kipaji.
Ndio.
Natamani na mimi niwe kama wasanii wengine, lakini sio kama wasanii hao wa kambini. Natamani na mimi kesho kesho kutwa nije niwe kama wa Nandy, wa Zuchu.
Okay.
Yeah.
Na labda katika kufanya na wewe kazi, mtu analazimika au msanii analazimika kugharimu shilingi ngapi ili kukupata wewe kwenye video moja?
150,000.
150,000. Video yako ya kwanza ulipwa shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Na hii ya pili ndo ngapi? Ndio hiyo 150,000 au 150,000.
Ndio.
Na ukiwa kama mwanadamu ambaye kila kazi lazima iwe na changamoto, kupitia kazi ya video vixen, ni changamoto gani ambazo unapitia ukiwa mtoto wa kike?
Sijui, sijapitia hata changamoto hata moja.
Kweli eh?
Yaani sijaona changamoto mbaya au nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Na ni faida gani ambazo kwako umeshazifikia ambazo kupitia kipaji hichi au kupitia kazi ambayo unaifanya, ni faida gani ambazo umeshazipata sasa hivi toka umeanza?
Faida, yaani wananivalisha na pia wananipa malipo yangu, hatujakorofishana.
Ndio.
Ndio, yaani sijaona kasoro au sijaona kibaya.
Okay.
Ndio.
Na ili mtu yoyote akitaka kufanya na wewe kazi, msanii, ili akupate, ana lazima apitie nini au amuone nani ili kukupata wewe na kushiriki kwenye video yako?
Yaani mimi lazima kwanza nikaulize ili nipate maelekezo vizuri kwenye kundi yangu.
Okay.
Kwenye kundi ambayo naimba eko.
Wewe ni mwimbaji?
Naimba pia.
Unaimba kwenye kundi gani?
Niliwahi kutoa nyimbo mbili kwenye kundi la Wakali Music.
Wakali Music. Kwa hiyo ili mtu akupate kuwa kwenye video lazima aone kwanza Wakali Music au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo Wakali Music ndio wanatoa ruksa ya wewe kwenda kufanya video vixen kwenye wimbo wowote.
Ndio.
Okay, na kwa nini ulichagua vitu vile kwa mkupuo, wewe mwenyewe ukiimba lakini pia ukishiriki kama kwenye video vixen kwenye video za watu wengine?
Yaani nimelazimika tu kama vile wameniomba nikaona iwe hivyo tu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Na labda kwa kwenda kuhitimisha, unaahidi nini mashabiki zako ambao labda wanakufuatilia kwenye upande wa uimbaji, lakini pia ambao huku ambao kuna switch kwa awamu ya pili ya video vixen, unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakumisi au ambao wanakuona kwenye uimbaji?
So mimi sijawaambia chochote, ila nitakuwa na nitakachowaambia tukiendelea vizuri kwenye hili kundi.
Okay.
Ndio.
Kwa sasa hivi unashiriki kwenye kundi gani? Bado ni Wakali Music?
Hamna, sasa hivi nimekuwa kuFocus Rado.
Focus Rado.
Ndio.
Sasa mbona umesema kwamba ili mtu akupate lazima kwanza aione Wakali Music?
So, mimi naongelea ninavyotumika sasa hivi huku ni video, nimetumika kwenye Focus Rado. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye video ni Focus Rado na kwenye mziki uimbaji ndo Wakali Music. Kwa hiyo kwenye brand ya kwenye video wewe uko rasmi kwenye Focus Rado. Ndio maana nilitaka kumaanisha kwamba ili mtu aje akuombe au akupate uwe kwenye video kwenye wimbo wake, kwenye video yake, lazima aone nani kwa ajili ya kupata kibali cha wewe kuja kushiriki.
So kama kwa sasa hivi watu wa Wakali Music wamejisikia vibaya gisi nimejiunga kwenye kundi la Focus Rado. Wakaa kama vile wanasema eti mimi natoka kwenye ile kundi. Na mimi kwa sasa hivi ukitaka kunipata unaenda kwenye kundi la Focus Rado.
Okay.
Ndio.
Sawa, labda ni kushukuru kwa wakati wako ambao umepiga mastori na wewe, lakini pia umetueleza bayana nini ambacho kinafuata baada ya hichi. Na hii ilikuwa ni Masifa TV ambayo inakuletea Bimdada, lakini labda nimechelewa kidogo, labda sikuuliza jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema, jina langu la muziki naitwa Nice Girl.
Tumepiga story na Nice Girl ambaye ametuambia kabisa harakati zake katika uimbaji, lakini pia kwa sasa ana switch pia kwenye video vixen, na tumemwona kwenye wimbo wa Amehua wa Mr. J kutoka kundi la Focus Rado, na tumemsikia kwa mengi ambayo ameeleza ambayo yatakuwa amekuvutia kwa namna moja au nyingine, lakini pia ana inspire watu wengine ambaye kulingana na malipo ambayo anayalipwa yanakiza mahitaji yake binafsi, lakini pia kwenye upande wa mavazi kidogo inakuwa vizuri. Kwa hiyo nikutakie wewe mtazamaji wetu endelee kuwa nasi hadi panapo majaliwa. Bye bye.